Kitambo sijapata nafasi ya kuongea na nyinyi nikiwapa content na kuja font kama hivi nilivyokuja leo, huwa napiga voice over. Hiyo ni kwa sababu siko Dar es Salaam. Yes, najua ningekuwa Dar es Salaam ningepiga video nikiwa niko studio, lakini in fact ni kwamba sipo Dar es Salaam, that's why hicho ndo ambacho kipo ambacho kinanisibu, lakini hakuna kibaya, kila kitu kiko poa. Sasa leo nilikuwa na jambo moja ambalo nikasema nije niwaambie, ambalo ni zuri, ni zuri, ni zuri, ni zuri, ni zuri. Canon wameachia kwa mwezi huu, Canon wameachia karibuni kamera nne. Wameachia kamera nne. Hizi kamera nne, kamera tatu I mean. So nne, wameachia kamera tatu. Kamera ya kwanza ni cinema camera ambayo wameachia ni Canon C400. Kamera ya pili wameachia ni mirrorless ambayo ni Canon EOS R1. Kamera ya tatu wameachia ni Canon EOS R5 Mark II. Nadhani mliona R5 zimetoka tatu. Kuna R5 alafu kuna R5C, so wameachia R5 Mark II ambao which for me naona ni bonge moja la kamera. Wenzetu wa Kenya wamepata nafasi ya kuitest ile kamera. Sio, umeelewa eh? Kwa sisi kwetu wa Tanzania sijui what going on, yani sijui bongo sisi. Yani sioni hata tawi la Canon hapa Dar es Salaam, kwa maana hapa Tanzania, maana siko Dar es Salaam. Kwa maana Tanzania nimehangaika kote, kuna sehemu ukuta ameweka location ya Canon, ukienda hawana hivyo vitu. Kuna ma story nyingi ambazo zipo ambazo sio muhimu. So for me naona sio issue. Lakini kwa wenzetu Kenya, Canon wapo kule Kenya na wenzetu wamepata nafasi ya kuitest. Sasa nimeingia kwenye page ya Canon Africa, nikawa DM, nikawaambia nahitaji kutesti Canon R5 Mark II. Nasubiria majibu yao, wakinijibu, wakinipa utaratibu, hata kama iko Nigeria nitaifuata. Hiyo nawaambia. Hata kama iko Nigeria au kama akiniambia niende nikaifuatie Kenya kwa ajili ya kuitest, nitapanda ndege nitaenda Kenya, nitatest, nitarudi Bongo. Yote kwa sababu yenu. Hiyo wekeni akilini. Sasa wakati naangalia hizi nikasema anyways, ngoja nitafute footage. Mimi nilichokuwa nataka nipate footage ya Canon yenyewe ambayo naweza nikafanya color grading. Nikasema sawa, kuna mshikaji na tag jina lake, jina lake ni gumu kidogo kulitamka. Amepost kwenye YouTube channel yake, amereview ile Canon yote, alafu akatengeneza footage ambazo akaweka mtu anahitaji kutest azichukue. Footage ameweka chini kwenye description box yake. Nikaingia video za kama GB 16, nikaingia nika download. Nika download nikatest. Cha kushangaza wakati nime download zile footage, ameshoot raw huyu jamaa. Kama ameshoot raw, ile raw yake kwenye mimi kwenye kompyuta ambayo nimesafiri nayo huku, nimesafiri na laptop yangu. Nyumbani nina kompyuta ya iMac mezani ambayo ndio ina program latest. Sasa kwenye hii laptop ambayo natumia huku yenyewe nimestore Adobe 2020. Nikiweka footage kwenye Adobe 2020 zinakuwa hazisupport, inakuja tu video inaingia lakini haionyeshi picha, inatokea sauti. Kwa nini iko kwenye mfumo wa raw? Nikasema kwa hiyo ina maana ni vipi? Kwa mtu nadhani ambaye anatumia Adobe 2024 au 25, 20 ngapi, kwake ni rahisi. Umeona, inaweza kaingia kwa sababu Adobe 2020 ngapi ina AI. Sijui umeelewa eh? Ina AI. Sasa kama ina AI yenyewe itakuwa ni rahisi, itafanya kazi. Nikasema hamna noma, mimi siwezi kukubali kushindwa kwamba nishindwe kuedit this video kwa sababu tu ya mwaka wa Adobe. Nikatia kwenye DaVinci, nimetia kwenye DaVinci 19, kwa maana kwenye laptop yangu nimetia ina DaVinci 19, nimetia kwenye DaVinci 19, walete babake. Kwa hiyo footage zimekubali kusoma kwenye DaVinci 19, na wakati naanza video hii uliona hizo footage ambazo nilizokuwa nazitest. Ni mshikaji ameshoot akiwa sijui China ile, sijui Japan hivyo. So tunatamani na sisi, unajua hawa Canon wakitoaga kamera wanaitaga ma creator kama sisi, tuende tukazitest, tuzifanyie review na nini. Nimeona India wamepewa, nimeenda umeona Uingereza wamepewa, Thailand wamepewa, Korea wamepewa, South Africa, Kenya wamepewa. Kwa nini si Tanzania tushindwe na tuma creator kibao? Na nadhani watu ambao wanapiga kazi kubwa sana hadi South Africa wamepewa. Sisi Tanzania tuko ma creator kama sisi ambao tunaweza tukafanya review na tukafanya kitu kikaonekana. Kwa nini? Kuna shida gani ambayo ipo?
Bana, naomba Canon Africa kama mnanisikia, naweka subtitle hapo chini please. Naomba, nimewatumia DM kwamba nahitaji kutest Canon R5 Mark II. Wakikubali kokote ilipo nitaifuata. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. So hizi footage mnazoona ziko hivyo. So kama kuna mtu anavutiwa na yeye kuweka kunani ku download hizi footage, mimi nitaacha link hapo chini na wewe ujaribu ku download hizi footage, ujaribu kufanya grading kwa design yako. Lakini main hii kamera ni kamera nzuri sana na dynamic range nzuri, dynamic range kubwa na kila kitu kiko vizuri. Nakupenda sana, naomba usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na nimeweka LUT yangu, so nimeweka LUT ambazo nazitengeneza mwenyewe, nimeweka walete. Kwa hiyo kama mtu una plan ya kununua hii kamera ni safi sana. Mimi nimetaka haraka haraka, japo kuna rafiki yangu anaishi Kigoma amenitumia pesa, tumeshaiagiza tayari, lakini inafika mwezi wa 10 na inafika mwezi wa 9. Wenyewe Canon wanaanzia kuiachia mwezi wa 8 ndio inaanza kuwa orders zinaanza wanaanza kutuma order ambao wataanzia na Marekani na Canada. Sasa kutuma kwenye Afrika ni lazima zitakufia kwenye mwezi wa 10, mwezi wa 9 au wa 11. Aidha labda mtu asafiri sasa hivi na ndege aende Marekani, anaweza na hata akienda Marekani sasa hivi mtu hawezi kuipata, anabidi asubirie, labda maybe China hawezi kupata. Yani wakisema tunaanza kuship mwezi wa 9 au mwezi wa 8, so wao wanasema wanaanza kufanya shipping kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 9 kuja mwezi wa 8, kwa hiyo wataanzia Marekani. Lakini kama mtu unaweza kwenda straight direct kule, unaweza kurudi nayo. So hilo ndo update yangu, nikasema niwape leo. Nawapenda sana. Kaeni hapo hapo, nina vitu vizuri kwa ajili yenu ambavyo nitawapa baadaye. Siko Dar es Salaam, kwa hiyo ndio maana mnaona mambo yamekuwa magumu kidogo. Next time.